Kwa kusema ukiona naongea mi si wazimu. I'm not a madman. So nasema hivi, Ruto aliingia presidency 2022 na tuliona yeye alikuwa chaguo ya Wakenya. Wakenya ndo walimweka hapo, sawa sawa, na Wakenya ndo walikuwa wanataka Ruto, na kwa sababu you know God works with human laws, so Mungu akasema kwa sababu mnataka Ruto, wacha nifanye nini? Niwape Ruto, sawa sawa. Uhuru time yake akasimama, hakuna mtu alimforce, akasimama somewhere around Mount Kenya akasema yangu 10, ya huyu ndugu yangu ngapi? 10. Mungu akasikiza, kwa sababu Mungu si Kamau, akasikia hiyo maombi yake. Sasa nasema hivi, kwa sababu mlitaka Ruto na Mungu akawapea Ruto, na Uhuru akasema yangu 10 yake 10. Mungu si Kamau na Mungu abadiliki kama mwanadamu. Naendelea kwa kusema hivi, baba wa taifa ameenda huko China, na before aende alikuwa kwa shamba yake huko around somewhere around Eldoret, na alikuwa akaangalia mahindi yake, na sisi kama watu wa serikali tunasema hivi, sahii ni wakati wa sahii si wakati wa siasa. Kama tumeona sahii rais ameenda China kulobby. You know our country, as a country we live in inadequate, like we depend on agriculture and productive land is only 20%, so we have to lobby. Ndo rais ameenda huko kutafutia vijana kazi. As we speak, there is already a win-win agreement between Kenya and China, extension of SGR 2P and 2C. So rais wetu ana lobby, sawa sawa, kazi inaendelea na 10 bila break, hatuwezi nini hiyo, no one will stop that because what we are saying is, before you stand for presidency in this country, you must be tested somewhere, at least a political position. So huwezi tokea nowhere ati unasimama president. At least simama MP, tukupee CDF, tuone unafanyia nini hiyo CDF. Sawa sawa, usimame governor, upewe hiyo pesa ya hiyo budget ya county, tuone unafanyia nini, lakini huwezi kimbia tu ati unasimama president. Namalizia nikisema hivi, unajua mtu wetu akishikwa hapa Jeevanjee, bunge la wananchi, akipelekwa hapa Central Police Station, watu wa bunge wanakimbianga, wana make sure wamefanya one two wamtoe. Kuna Gen Z ameshikwa, ako hapo Milimani Law Court, ameshikwa kwa sababu ya impersonating our president Masiko, sawa sawa. Na huyu ni Gen Z. Kiza, huyu ni Gen Z. Hatujaona Gen Z yeyote ameenda kusimama na yeye huko. Hatujaona Gen Z yeyote ameenda kusimama na yeye huko. Mtu mwenye tunaona anasimama yeye huko ni mama yake peke yake. So nataka niwaambie Gen Z. Najua juzi niliwaambia hapa msidanganywe, utaumia peke yako. As we speak, Gen Z policies are passed in parliament, na kama kuna issue just write to parliament or anywhere, but hii maneno ya kudanganya watu twende street nini tuachane nayo. Mungu awabariki.
Thank you very much.